Mafuta mwagiwa mtu anadondoka, najua wanakoyatoa. Kama wewe unafanya mzaha, hebu nunua na wewe mafuta, mwagia mtu kama atadondoka. Kwa nini wao wawe na mafuta yanadondosha watu? Hayo maji wanayomwagia watu halafu wanadondoka, najua wanakoyatoa. Kama unapinga, chukua na wewe maji hapo, mwagia watu kama watadondoka. Kwa nini maji yao yadondoshe watu? Kwa nini mafuta yao yadondoshe watu? Kuna kitu ndani ya hayo mafuta, kuna kitu ndani ya hizo chumvi, kuna kitu ndani ya hivyo vitu. Sasa hatuwezi kuruhusu ushirikina urudi ndani ya kanisa, na ndiyo maana yanauzwa. Yangekuwa ni maji ya kawaida tu, wangewapa watu bure, lakini huwezi kuyapata mpaka ulipie. Nasema hivi, na wengine wako hapa hapa wananisikia. Unisikie wewe kijana, na usirudie tena. Hatuko kwenye mzaha, wala siko mimi kutengeneza jukwaa la mdahalo. Mimi ni mtu mzima, nimeokoka mwaka 68. Huu ni mwaka wa 55 nikiwa na mhubiri Yesu. Kwa hiyo huyo anayesimama mbele yako sio mtoto mdogo. Na wengine wanavyofanya hivyo, wengine miaka 30 sawa na wajukuu. Sasa nasema kama baba, huo ujinga uondoke hata katika mambo ya imani. Mimi sio mtu mzima jamani, miaka 55 niko kwenye imani. Miaka 55, kuna wazee hapa miaka 55. Hata ningeuliza hapo miaka 56 kwenda juu, mbona ni wachache? Sasa naelewa kanisa la wokovu limeanzaje, naelewa misingi ya wokovu imeanzaje. Na hata napookoka makanisa ya wokovu Tanzania yalikuwa 6 tu. Leo pamoja na vikundi na ministry na nini ni zaidi ya 400. Sasa lazima wazee tuongee, lazima wazee tuongee, lazima wazee tuongee ili tutoe mwelekeo. Hakuna atakayeongea, lazima wazee tuongee. Sasa wewe kijana, kama unapinga, hatuna shida na wewe, nenda kafe, lakini tumeongea. Ukweli lazima uongewe, ukweli lazima uongewe. Asante kwa Yesu, niko mroho. Siku 6 tunafanya matengenezo. Na ingia wapi? Tunduma, huko ndiko hatari, tunatengenezana. Haleluya, amen. Tusipoongea miaka 10 ijayo, wanaozaliwa watadhani Upentekoste ni mafuta na chumvi. Tusipoongea miaka 20 ijayo, wokovu watu watadhani ni keki pamoja na ujinga. Hapana, nasema hapana, nasema hapana.